Kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu sana kutoka kwa Harmonize pamoja na Kajala ni kuona kwamba ile tarehe ya harusi inafika na jambo hilo linakuwa kweli na si maneno tu. Tukumbuke kuwa Harmonize aliweza kumvisha pete ya uchumba Kajala na kutangaza tarehe ya harusi. Naamini tunasubiria ubwabwa kutoka kwa Harmonize pamoja na Kajala. Sasa bwana Harmonize baada ya kutangaza tarehe ya harusi au tarehe ya ndoa yao, mastaa mbalimbali, ndugu, marafiki, tunajua tena bwana, mtu akitangaza jambo jema kama hilo, akitaka kuvuta jiko, lazima kunakuwa kuna michango ya hapa na pale, ndugu, jamaa, marafiki wanahusika pia. Na hapo sasa ndo utaelewa kwamba huyu ndo rafiki yangu au sio. Kwamba ukiwa na jambo lako jema kama hilo, je, rafiki zako, ndugu zako, wasanii wenzako wanawezaje kushiriki pamoja na wewe au wanaweza kukusapoti kwa namna gani ili uweze kutimiza lengo lako au ili muweze kutimiza malengo yenu, na lakini pia kila ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga baina yenu. Sasa bwana Harmonize baada ya kutangaza hiyo tarehe ya harusi, mastaa, ndugu, marafiki wa hapa na pale wameanza bwana kutekeleza hiyo michango ya harusi au ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala. Bidada Wema Sepetu, dada wa taifa au Rastiboni, sijajua ni kwa nini wanamuita majina yote hayo, sweetheart, na majina mengine mengi bana. Bidada huyu ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana, ni star wa Bongo Movie. Ukimzungumzia Wema Sepetu bwana, au ukiacha kuwataja wadada ambao wameweza kushiriki movie nyingi sana hapa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Wema Sepetu. Sasa bwana Wema Sepetu ameweza kutoa mchango wake wa harusi ya Harmonize pamoja na Kajala. Ameweza kuchangia shilingi milioni 2 kuonyesha kwamba ili jambo la heri lazima nimsapoti dadangu Kajala, lakini pia Harmonize. Sasa sijui Diana muita shemeji au brother au vipi yani. Kwa hiyo bwana Wema Sepetu ameweza kuwasilisha mchango wake wa shilingi milioni 2 ili kuhakikisha kwamba ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala ndoa ya Harmonize na Kajala inaenda kama ilivyopangwa, chochote kile kisiweze kikawa sababu.